Sio taarifa mpya kusikia kwamba kuna mahusiano yapo kati ya Mimimars na Marioo. Haijaanza kusikika leo wala jana, ni muda mrefu kabisa imekuwa inazungumzwa hivyo. Mashabiki wamekuwa wakilizungumza hilo, lakini pia wasanii wenzao, watu wa karibu wa wasanii hao wamekuwa pia wakilizungumza swala hilo, lakini pia tumeona baadhi ya viashiria vikionyesha vile vile kama kuna mahusiano yapo kati ya Mimimars na Marioo, japo wenyewe hawajaweka wazi mahusiano yao, ile kuonyesha kabisa kwamba sisi tupo katika mahaba. Wamekuwa na wao pia wakificha, japo kuna baadhi ya viashiria vikionyesha kuna mahusiano yapo kati ya Mimimars na Marioo. Sasa leo ni siku muhimu kabisa kwa Marioo, amezaliwa. Yeah, ni siku yake ya kuzaliwa, na kupitia Instagram ya Mimimars ameshare video fupi, lakini katika video hii akaandika caption ambayo inamuwish birthday Marioo. Ameandika happy birthday Chi, Mwenyezi Mungu akujalie miaka mingi zaidi, uendelee kutoa hits na kuniandikia hits. Enjoy your day. Akamtagi Marioo, hashtag Amor, linki kwenye bio yake. Unaona, kwa hiyo hii ni message ya Mimimars kwenda kwa Marioo akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa, na akamwambia Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia atoe hits nyingi zaidi, lakini pia amwandikie hits. Unaona zile. Kwa hiyo unaona kabisa kuna ukaribu mkubwa ambao upo katika caption hii ambayo ameandika Mimimars kwamba aendelee kumwandikia hits. Sasa ujumbe huu umekuwa na maswali mengi sana, watu hawajaupenda kwamba ni ujumbe ambao haupo katika mahaba, sio ujumbe wa kimahaba zaidi. Pengine watu wategemea kuona Mimimars akiandika jumbe nzito yenye mahaba ndani yake, lakini ameandika kifupi kabisa, na watu wanasema hapana, hatujapenda ambacho amekiandika kwa sababu ujumbe wako haupo kimahaba. Hebu nikusomee machache ambayo pengine watu wamezungumza kwenye ujumbe huu wa Mimimars kwenda kwa Marioo. Nimeona comment ya Romy Jones ameandika, mbona caption ya kisela tena jamani, alafu na kaeka na emoji za kulia kwamba hajapenda caption ipo kisela sana. Marioo mwenyewe amekuja hapa na kuandika kwa kuandika thank you. Huyu amesema sijaipenda caption. Mwingine ameandika mume kama mume. Huyu ameandika happy birthday Shemela, acha kufichaficha mahusiano yatakukuta. Shabiki mwingine ameandika sijapenda caption yako, haijakaa kimahaba. Mwingine akaandika caption haipo romantic kabisa, sijapenda. Huyu mwingine ameandika caption tumekataa. Alafu mwingine ameandika mbona caption haijakaa kimahaba jamani, kwa nini? Alafu akamtag Mimimars. Shabiki mwingine amesema hapo hiyo caption haijakaa vizuri, hebu fanya editing Mimimars, utafikiri umemwandikia kaka yako. Naona mashabiki hao hawajapenda caption ambayo imeandikwa hapa. Mwingine amesema sijapenda, kinyonge sana. Na huyu ameandika mpende usimtese. Alafu huyu hapa ameandika si ungeweka hata kadia, sio kuchinja hivyo. Huyu hapa amesema bado haijatosha bwana, sijapenda. Na mwingine ameandika caption fupi, sijapenda. Kwa hiyo ukipitia 90% za watu hawajapenda hiki ambacho Mimimars amekiandika kwenda kwa Marioo. Pengine kama nilivyokuambia walitegemea kuona ujumbe mrefu kabisa, dibaji ikiandikwa kwa Mimimars, vitu vingi kuhusu Marioo. Unafahamu kabisa katika mahusiano ikitokea pengine amezaliwa mmoja kati ya wapendanao, basi waga wanaandikiana message ndefu kweli kweli kutakiana siku muhimu kabisa kama hii. Lakini ndio hivyo tena, Mimimars ameandika kifupi kabisa na watu wamekataa hiki ambacho amekiandika hapa. Nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Mimimars amekiandika kwenda kwa Marioo. Niambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.